Siku ya Alhamis tarehe 30 ya mwezi wa tatu mwaka 2017 tunakutana katika Clouds Habari. Mimi nikiwa niko poa kabisa kiroho, kimwili na kiakili. Naitwa Harris Kapiga, karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Ujenzi wa kiwanda cha kutengeneza dawa za binadamu cha Zinga kinachogharimu zaidi ya shilingi bilioni 70 unatarajiwa kuanza hivi karibuni wilayani Bagamoyo mkoani Pwani, hali itakayosaidia kupunguza uhaba wa dawa hapa nchini. James Letu ametuandalia taarifa inayosomwa kwako na Jacqueline Kombe.
Moja ya changamoto inayokabili sekta ya afya nchini ni uhaba wa dawa unaochangiwa pia na uzalishaji duni wa dawa kutokana na kukosekana kwa viwanda vya kutosha. Katika kuunga mkono jitihada za serikali za kujenga nchi ya viwanda, wawekezaji wazawa wameamua kujenga kiwanda cha kuzalisha dawa za binadamu. Dr. Mary Maige ni mkurugenzi wa kiwanda cha Zinga, akieleza ujenzi wa kiwanda hicho utasaidia sekta ya afya.
Tunatengeneza dawa za kukuisha ugonjwa wa ukimwi, vilevile tunatengeneza dawa za malaria, tunatengeneza dawa za magonjwa mengine.
Kama wewe una uwezo wa kununua dawa hapa Dar es Salaam, na bibi yako yuko kijijini hana uwezo wa kununua hizo dawa. Kwa hiyo ni jukumu letu kuhakikisha kwamba madawa yanazalishwa hapa nchini.
Mfamasia wa Wizara ya Afya Siana Mapunjo anabainisha hasara inayopata serikali kutokana na kukosekana kwa viwanda vya kutosha vya dawa.
Serikali inapoteza kila mwaka mapato ya kiasi cha dola za Kimarekani milioni 100 kwa ajili ya kuagiza dawa kutoka nje ya nchi.
Moja ya mchango ni kwamba sisi wenyewe uzalishaji wetu wa dawa ni mdogo sana, kwa hivyo hata upatikanaji wake unakuwa wa shida.
Kama kiwanda kitajengwa hapa Tanzania, kikawa kinatengeneza dawa hapa, na bahati nzuri tumeambiwa kinajengwa na Jerumani, kwa hiyo sina mashaka na quality ya dawa itakayotoka.
Hakika kila penye nia mafanikio huchomoza. Ujenzi wa kiwanda hiki ni mwelekeo mzuri wa kutimiza ahadi ya serikali ya kuinua uchumi wa nchi kupitia viwanda.
Asante. Kila penye nia mafanikio huchomoza. Wananchi wa kijiji cha Kisiwani Korogwe Muheza mkoani Tanga wanaojihusisha na mradi wa ufugaji wa vipepeo wameeleza kuwa kikwazo kikubwa kwenye mradi huo ni zuio la kuuza vipepeo nje ya nchi. Je, nini hatima ya? Ni kuombe ungana na taarifa ya Ntebashima Edward inayosomwa kwako na Asia Matona.
Tunawaita malkia wa nguvu kwani wametapakaa kila nyanja ikiwemo ile ya kujikwamua kiuchumi. Margaret Shabani ni miongoni mwa malkia wa nguvu waliojikita kwenye mradi wa vipepeo.
Hichi kilichofungwa hapa ni viwavi ambapo kipepeo akitaga mayai kwenye kizimba, mayai yanaingizwa kwenye kikopo, anakaa siku 5, anatotolewa wadudu ndo wanaingizwa kwenye hii mitego. Kwa hiyo hapa nimefunga viwavi.
Mradi huu ambao unahusisha pia vijana wa kiume tayari umeshika kasi na wapo ambao wanaogelea kwenye dimbwi la manufaa ya mradi huo.
Nimeweza pia kujenga kibanda cha nyumba yangu ambacho ndio ninachoishi sasa hivi.
Sema nyumba bwana, sio kibanda. Hiyo ni kibamba.
Nyumba ambayo naishi sasa hivi.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, January Makamba akaguswa na mradi kwanza, akaeleza asili ya zuio lao.
Msingi wa zuio lile ilikuwa ni kuzuia viumbe hai wanaochukuliwa katika makazi yao ya asili, kwamba ukivamia msitu ukimchukua komba mle ndani ukamtia kwenye kapu ukamweka kwenye ndege ukamuuza nje, hapo ndo tulikuwa tunasema hapana, hii haiwezekani.
Kisha akaahidi kuwasaidia kuipatia ufumbuzi changamoto hiyo ya kutokuwa na kibali na kusafirisha nje ya nchi vipepeo kwa ajili ya kuuza.
Mimi nitakuwa mpiganaji wenu pia namba moja kuhakikisha kwamba vibali vinatoka, kwa sababu tumeona kwamba mmepata maji. Mmepata maji, alikuwa ananiambia Mheshimiwa Diwani watu zaidi ya 1400 wamepata maji ya bomba kwa sababu ya kuuza vipepeo. Mmejenga madarasa mangapi? Sita kwa ajili ya kuuza vipepeo.
Mradi wa vipepeo Amani ulioko chini ya kikundi cha uhifadhi wa misitu ya asili Tanzania TFCG unajumuisha vijiji 6 katika tarafa ya Amani ukiwa na wafugaji 156, asilimia 43 kati yao ni wanawake.
Well done Mheshimiwa Waziri Makamba.
Ufukuaji wa makaburi ya watu wenye ualbino unaendelea katika baadhi ya mikoa hapa nchini umeelezwa kuwa ni ukatili uliozidi kiwango na kutakiwa kukomeshwa kwa kuwachukulia hatua wanaofanya vitendo hivyo. Rachel Chizoza ameandaa taarifa ambayo inasoma kwako na Sofia Kesi.
Hakika hakuna anayefurahishwa na kifo. Ni tukio baya na la kusikitisha pindi linapotokea kwa familia au mtu yeyote yule.
Kifo, kifo, kifo hakina huruma.
Lakini kwa sasa hali imekuwa mbaya zaidi inavyoonekana, na dhahiri baadhi ya watu wanaombea baadhi ya wenzao wakutwe na kifo ili waweze kufanya mambo yao. Ni simanzi na aibu kwa taifa kufuatia kuwepo kwa vitendo vya imani za kishirikina vinavyosababisha kufukuliwa kwa makaburi ya watu wenye ualbino baada ya kukomeshwa kwa mauaji ya ukataji viungo kwa watu hao. Mkurugenzi wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, Bahame Nyanduga, amesema tume imeshtushwa na taarifa za ufukuaji makaburi unaoendelea katika maeneo mbalimbali nchini.
Ni tatizo ambalo kumbe limekuwepo tangu miaka 2006, lakini sasa hivi linaonekana limejitokeza kwa nguvu, na tuwashukuru kwa kulitangaza, na limeonekana kama tatizo ambalo sasa tunahama, ingawaje nadhani matatizo haya bado yanaendelea, lakini kama vile sasa tumeanza kufuatilia. Tuliwanyima haki wakiwa huru, wakiwa hai, sasa tumeanza kuwafuatilia wakiwa wamepumzika mbele ya haki.
Mkurugenzi wa shirika lisilokuwa la kiserikali linalojihusisha na watu wenye ualbino Under the Same Sun, Vicky Ntetema, amesema kwa mujibu wa uchunguzi waliofanya wamebaini kuwa ufukuaji huo wa makaburi ulianza mwaka 2006.
Ni lazima hii tufike mahali tufanye kazi kwa pamoja ili kusudi tuwe na idadi moja. Kwa hiyo kwa sasa hivi bado hizo zinafanyiwa kazi, lakini tukiangalia hivi karibuni tunaona kwamba kulikuwepo na makaburi mawili.
Kwa upande wake, wakili wa serikali ambaye pia alishiriki mkutano huo, Beatrice Mpangala, ameainisha takwimu za kesi zilizofikia maamuzi.
Unga mkono uamuzi wa Mahakama Kuu.
Imeunga mkono uamuzi wa Mahakama Kuu na wale watuhumiwa wote ambao wako katika ile ambao wamehukumiwa katika mahakama ya rufaa, hukumu zao ni kunyongwa mpaka kufa katika kesi 4.
Kutokea kwa vitendo hivyo kunaashiria kutokuwepo kwa imani miongoni mwa wanajamii.
Mtu mmoja akasema maana ya upendo kwamba upendo huvumilia yote, upendo huamini yote, upendo haukosi kuwa na adabu, upendo hautafuti mambo yake wenyewe. Ndicho ambacho kimefanyika kwa Clouds Media Group, kwa sababu upendo hautafuti mambo yake wenyewe. Basi ukiwa unafahamu, tukiwa bado katika msimu wa Malkia wa Nguvu na kilele chake ikiwa ni siku ya Jumamosi kwenye kutoa heshima ya tuzo. Tuzo za Malkia wa Nguvu zilianzishwa mwaka jana na Clouds Media Group, ambapo wameonyesha upendo kwako, zenye lengo la kuthamini na kusherehekea mafanikio ya mwanamke Tanzania. Basi siku ya Jumamosi ambayo ni kama siku moja tu imebakia kuanzia leo mwezi wa 4, kuanzia saa 4 za asubuhi, Malkia wa Nguvu atavishwa taji na kukabidhiwa tuzo katika kituo cha kumbi za mikutano cha kimataifa na adhimu cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ukumbi huo uko Posta jijini Dar es Salaam. Patakuwa na mambo mengi, ikiwa ni pamoja na kuhudhuriwa na watu maarufu, burudani na maonyesho maalum ya kibiashara, na timu ya Clouds Media Group itakuwepo pale ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa vizuri zaidi. Sikiliza sasa, kiingilio ni shilingi ngapi? Kiingilio ni amani yako wewe mwenyewe moyoni. Kwa maana hiyo kila mmoja tu anakwenda anafika, halafu tunaweza kuona tukio hili la aina yake ambayo kikweli kwa mara ya pili linafanyika tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Na hii ni Clouds Habari. Mimi ni Harris Kapiga, lakini kama ilivyo kawaida yake mwewe siku zote huwa anatembea hapa na pale, anaona hiki na kile, halafu anakileta na sisi tuweze kuona kitu gani kinaendelea. Karibu. Wahusika, hiki anachokiona mwewe hapa Nasema sio sahihi, sio sahihi hata kidogo. Anachokifahamu Mwewe ni kwamba limejengwa kwa zaidi ya miaka 8 sasa, huku lengo likiwa ni kwa ajili ya kupima uzito wa magari, hasa ukizingatia kuwa barabara hii ndiyo inayoongoza kwa kuwa na magari makubwa ya mchanga. Sasa hiki kinachoendelea hapa ni nini na ni nani na kinafanyika kwa maslahi ya nani? Hebu mnijibu Mwewe basi. Mwewe anawaambia wahusika, hebu jifunzeni kuwa wazalendo na muwe na uchungu na fedha zinazotengwa kwa ajili ya miradi, sio hicho mnachokifanya hapo. Mwewe anauliza, kama mliamua kubadili matumizi ya eneo hilo, kwa nini mfanya ghafla tena pasipo kutoa taarifa kwa wananchi waliokuwa wakitegwa kupitia eneo hilo? Jicho lake Mwewe kazi yake ni kuonyesha tu, kazi yenu ni kutekeleza, na kama mtaamua kupuuza basi sawa, yeye anaruka zake huyo. Asante sana Mwewe. Tunaendelea. Mikoa ya Rukwa, Njombe, Iringa na Kagera imetajwa kuongoza kwa kiasi kikubwa tu kuwa na watoto wenye utapiamlo ukilinganisha na mikoa mingine hapa nchini, jambo ambalo linahatarisha ustawi wa jamii kwa mikoa husika. Pasco Masawe ameandaa taarifa ambayo inasoma kwako na Mahija Zayumba.
Takwimu za Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto za mwaka 2016-2017 zinautaja mkoa wa Kagera kama miongoni mwa mikoa inayokabiliwa na tatizo la maradhi ya utapiamlo. Maria Msangi ni afisa lishe mwandamizi kutoka taasisi ya lishe. Anabainisha takwimu hizo na hali ilivyo kwa baadhi ya mikoa nchini.
Mkoa wa Rukwa una asilimia 56 ya watoto chini ya miaka 5 ambao wako wana udumavu. Ukumbuke wastani wa kitaifa ni asilimia 34. Kwa hiyo hawa wamevuka wastani wa taifa.
Tangu mkoa huo ulipoanza kukabiliwa na maradhi hayo, wakazi wake wamekuwa wakitumia njia mbalimbali za kukabiliana nao.
Mtoto akizaliwa hiyo siku ya kwanza anapashwa anyonye maziwa ya mama bila kupewa kitu chochote kile cha kuchanganya, hata kama ni maji hapashi kupewa mpaka kipindi cha miezi 6.
Watoto wengi ambao hawapati maziwa ya mama kwa wakati, kwa sababu kuna wanawake wengine wanafanya kazi ngumu labda za viwandani, anaondoka asubuhi anarudi jioni. Kwa hiyo yule mtoto anakuwa nyonyi kwa masaa yanayotakiwa.
Aidha, afisa lishe huyo anaeleza hatua ambazo zinapaswa kuchukuliwa kuhakikisha tatizo la utapiamlo nchini linapatiwa ufumbuzi.
Kwa mfano, wamama wako wana shughuli nyingi, unajua sasa hivi wafanya kazi, watu kilimo, vibiashara biashara, kwa hiyo unakuta watoto wanakuwa wanaachwa tu, kwa hiyo ulaji wao unakuwa sio mzuri, sio mara kwa mara.
Kwa upande wake, Onria Constantine ambaye ni mtaalamu wa lishe katika hospitali ya Sanitas anaeleza athari za kuwa na kizazi chenye utapiamlo hususan kwa taifa linaloendelea kama Tanzania.
Mtoto ambaye amepata utapiamlo sasa hivi, kwa baadaye kama nilivyosema, hata akili yake inaweza isiwe vizuri, akadumaa, hata katika ukuaji wake usio mzuri.
Tafiti mbalimbali zinaonyesha kwamba ukuaji wa polepole wa mtoto hudhoofisha maendeleo ya kiakili na uwezo wa kufikiri na kufanya vyema shuleni. Ripoti moja ya Umoja wa Mataifa inasema hizo ndizo athari mbaya zaidi na za kudumu za utapiamlo.
Tutakuwa sote punde kwa habari za kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.